Tunazoshindanisha zinalenga kuendeleza taifa letu kuliko sisi wenyewe wa Tanzania kugawanyika. Nilitolea mfano kwamba kuna baadhi ya maeneo watu walikuwa wanasimiana sana na mpaka sehemu zingine wanashambuliana na sehemu zingine kugharimu maisha. Huo sio utaratibu ambao unapaswa kuendesha siasa zetu. Lakini hivyo hivyo ukienda kwenye ara zingine ambazo zinahusisha reforms pamoja na rebuild. Kwenye reforms kwa upande wa kiuchumi ni jambo kubwa sana ambalo linahusisha modernization. Modernization tumeona zingine ni kwenye sekta za uzalishaji, kuwa na mbegu bora, kuwa na skimu za umwagiliaji pamoja na maeneo mengine ya mazingira bora ya kufanyia shughuli za uzalishaji na shughuli za kibiashara. Lakini maeneo mengine ni ya kujenga upya, ambayo hayo ni ya kijamii. Tuna mambo sisi kama jamii, kwa ustaarabu wa taifa letu na kwa ustaarabu wa dunia ilipofika, tunatakiwa tuyaangalie upya. Na baba askofu, kwenye hili tutawaomba na nyie mshirikiane na serikali ili tuweze kuwa na kauli moja kama Watanzania. Masuala kama haya ya ukatili kwa watoto wetu, ukatili wa kijinsia ni mambo ambayo hayapaswi kuvumiliwa na hayapaswi kuendelea kuwepo katika karne hii. Mengi ni ya imani za kishirikina ambayo kwa kweli hayana faida yoyote zaidi ya kutugharimu uhai wa watu wengi, wa watu wengi na ni Watanzania wenzetu. Kwa hiyo tuendelee kuyakemea na vile vile tuendelee kuelimishana, tuendelee kuelimishana, tuendelee kuelimishana na kuendelea kuhamasishana kuacha yale ambayo yana imani hizo ambazo zinatusababishia tunaenda kwenye matatizo ya aina hiyo. Hivyo si vitu vya kuendelea kutokea katika karne hii. Mheshimiwa Baba Askofu, mimi nakumbuka kijijini kwangu yalikuwepo sana hayo ya kusikia bibi kapigwa nyundo, mtu kusui katumwa mkono, yalikuwepo. Lakini ibada zimetusaidia sana kuondokana na hayo, na mpaka hadi sasa mambo ya aina hiyo siku hizi hayasikiki sikiki tena. Sasa ukanda wa ndugu zangu huku kanda ya Ziwa bado yanajitokeza sana haya, lakini yanajitokeza mengine ya aina hiyo. Sikia mtoto katekwa, yanajitokeza hata maeneo mengine ya nchi yetu. Haya yote si mambo ya kuendelea kutokea kwenye nchi ya wastaarabu kama Tanzania, kwenye nchi iliyojengwa kwenye misingi ya undugu kama Tanzania. Kwa hiyo Mhashamu Baba Askofu na watumishi wa Mungu, hili tunaomba tuende wote sambamba kama taifa na tuende pamoja kushirikiana katika masuala haya. Mhashamu Baba Askofu, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itaendelea kuunga mkono uhuru wa kuabudu na itaendelea kushirikiana na taasisi za kidini katika ujenzi wa taifa letu. Kazi ambayo imefanywa na Kanisa Katoliki pamoja na taasisi zingine za kidini hapa Tanzania huwezi ukazitenga unapoongelea maendeleo ya nchi yetu. Na kwa kulitambua hilo, Mhashamu Baba Askofu, mtakumbuka mlifikisha hoja kadhaa kwa Mheshimiwa Rais, na baadhi ya hoja hizo zilikuwa zinaangukia katika Wizara ya Fedha na alinielekeza kuzifanyia kazi. Hivi tunavyoongea, mwaka wa fedha huu ambapo bajeti yake ilipitishwa mwezi Juni mwaka huu, tulifanya marekebisho ya sheria ya mapato ambayo sasa ni sheria ya mwaka sheria ya mapato ya mwaka 2014, na tuliwezesha sasa kufanya marekebisho na kuziwezesha sasa taasisi za kidini kutambuliwa kama taasisi za hisani zisizotengeneza faida, na hii inalenga kuzipa unafuu wa masuala ya kikodi, kwa sababu hizi si taasisi zinazofanya biashara. Kuna maeneo ambazo taasisi zetu zinaisaidia serikali, sekta kama za afya, sekta kama za elimu pamoja na maeneo mengine. Kwa hiyo sheria ya mwaka 2014 tumeirekebisha na sasa tumeziwezesha taasisi za kidini kutambuliwa kama taasisi za hisani zisizotengeneza faida, na hivyo zitapata unafuu wa kodi ya mapato. Na vile vile tumeruhusu taasisi za kidini kufanya miradi ya kijamii ambazo zinafanya miradi ya kijamii. Tumeruhusu taasisi za kidini zinazofanya miradi ya kijamii kama vile hospitali, shule pamoja na maeneo mengine kupata msamaha wa kodi ya ongezeko la thamani, yani VAT, pale ambapo zitakuwa Zinafanya shughuli hizo na zimeingia mkataba na serikali katika kutekeleza majukumu hayo. Haya yote ni baadhi ya maeneo ambayo serikali kupitia kikao ama mazungumzo ambayo yamefanyika dhidi ya taasisi zetu za kidini na serikali, ambayo yanaenzi ushirika wetu serikali pamoja na taasisi za kidini ambao umeshakuwa na manufaa makubwa sana hapa nchini kwetu, kwa maana ya maeneo mengi yaliyotuletea maendeleo yana mchango mkubwa wa taasisi za kidini. Mtatambua kwamba ukiondoa shule zilizojengwa ile miaka ya hivi karibuni ambazo wakati ule zilikuwa na jina maarufu sana la shule za kata, zile shule za zamani, shule kongwe zilizokuwepo kwa kiwango kikubwa zilikuwa zinaitwa za serikali, lakini nyingi zao zilirithiwa kutoka taasisi za kidini. Mhashamu Baba Askofu, nikiwa naelekea mwisho, kwa kweli nimewiwa niwapongeze sana watoto wetu, lile jeshi kubwa lililocheza hapa. Wamecheza vizuri sana, wameimba vizuri sana, wamechangamka na kwa kweli wamependeza sana. Na muda ule Baba Askofu alipokuwa anaongelea ile mechi ya mapadri, na nilivyoangalia watoto wangu walivyopendeza, ikanikumbusha na ile mechi ya tarehe 8. Lakini nikazingatia tu hilo kwamba ukifunga na ukishinda na huku ukaumia, basi unakuwa mshindi. Kwa hiyo wale wengine waendelee kujipanga. Na la mwisho kabisa, Mhashamu Baba Askofu, wenzangu walishafika kwa ajili ya kutoa zawadi, na mimi niliwasiliana na bosi wangu ambaye nimemwakilisha, na mimi mwenyewe aliyemtuma kumwakilisha, tukaandaa zawadi ambayo nimwombe msaidizi wangu basi naye asogee mbele hapa ili na sisi tumshike mkono. Karibu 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 Tryphon, na nikuombe uje useme. Msaidizi wangu yeye ni mseminari zaidi, nadhani atasema vizuri. Sasa wewe itaje, mimi nitakabidhi.
Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Zawadi hii Mheshimiwa Waziri yeye mwenyewe ndo aliyeichagua. Aliniuliza tu mimi, kuna kile kifaa kinachotumika na mapadri wakati wa kuabudu Ekaristi kinaitwaje? Swali lilikuwa gumu kwangu kwa kweli. Nikikumbuka seminari nimetoka muda mrefu kidogo, nikamkumbuka Father Pisa pale, alikuwa rekta wangu Maua Seminari, rais wa TEC kipindi hicho. Bahati nzuri rais wa TEC mimi amenifundisha masomo mawili. Amenifundisha geography, lakini amenifundisha religion. Sasa nilipokumbuka religion nikajua kifaa hichi kinaitwa monstrance. Kwa hiyo nakushukuru sana Father Pisa kwa kunilea Maua, lakini pia nakukumbuka tulicheza mpira wote. Bahati nzuri Father alikuwa anacheza timu pinzani na mimi nilikuwa timu pinzani. Ila kipindi hicho rais wetu wa TEC alikuwa anakimbia kama Joshua Mutale wa Simba.
Baba Askofu pamoja na viongozi wote pamoja na waumini wote, basi kwa hatua hii nawashukuruni sana kwa kunisikiliza. Asanteni sana na tunaendelea kutakia kila laheri na hongera sana. Asanteni sana.
Tuendelee kumpongeza waziri wetu wa fedha. Asante sana. Sasa tunakwenda, kabla ya kusikiliza hotuba ya Baba Askofu, yeye ameniambia yake ni fupi tu, nataka kutuchelewesha, yeye anakuja kushukuru tu, sababu hana mengi. Kwa hiyo naomba wale wanaotuelekeza wapi pa kwenda sasa kwa ajili ya matumbo yetu wasogee hapa. Kamati ya chakula, huyu ni Padri Paulo Mwalongo ndiye ameandaa chakula kwa ajili yetu sisi sote. Kwa hiyo usiposhiba mfate yeye.
Tumsifu Yesu Kristo. Ufuatao ni utaratibu wa chakula katika siku hii ya leo ya sherehe ya Mhashamu Baba Askofu Flavian Kassala kwa kutimiza miaka 25 ya upadri. Utaratibu wetu wa chakula utakuwa kama ifuatavyo. Kutakuwa kuna ukumbi namba 1 ambao ni ukumbi